بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف حفظه الله: وهل خدع الأئمة بزهد الحارث المحاسبي ووعظه؟ Na je, walidanganywa maimamu kwa zuhdi ya Al-Harith al-Muhasibi na waadhi wake? Qala al-Imamu Ahmad li Ali ibn Abi Khalid: la tujalishu wala tukallimhu, yani al-Harith al-Muhasibi, usikae naye wala usizungumze naye. Anamkusudia huyo Al-Harith al-Muhasibi, pamoja na kwamba alikuwa ni zahid, alikuwa akifanya dawa, akitoa wadhi, kuamrisha mema na kukataza maovu, lakini akamwambia Ali ibn Abi Khalid, usikae naye na usiseme naye huyo Al-Harith al-Muhasibi. Waqala lijari li Ali ibn Abi Khalid: kana hasana ar-ra'yi fi al-Harith, alikuwa ni mwenye maoni mazuri kwa huyu Al-Harith al-Muhasibi. Qala la dhaka la ya'rifuhu illa man khabarahu wa arafa, huyo hakuna anemjua isipokuwa man qad khabarahu, aliyemwelezea na kumjua. Dhaka jalasahu al-Maghaziliyu wa Yaqubu wa fulanun fa akhrajahum ila ra'yi Jahmin, huyo alikaa naye Al-Maghaziliyu na Yaqub na fulan, akawatoa kuwapeleka kwenye maoni ya Jahm ibn Safwan, akawatia katika itikadi ya Jahmiya. Halaku bisababihi, hao wakaangamia kwa sababu ya huyu Harith al-Harith al-Muhasibi. Walikuwa ni Jahmiya, anafanya dawa ya kijahamia ya kukataa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala lahu ash-shaykh: ya aba Abdillah, yarwi al-haditha sakinun khashi'un min qissatihi wa min qissatihi. Sheikh akamwambia al-Imamu Ahmad, ya aba Abdillah, kunia ya Imamu Ahmad, ewe Abu Abdillah, huyu Al-Harith al-Muhasibi anapokea hadithi, ni mtulivu, ni mnyenyekevu katika kisa chake kadha na katika kisa chake kadha, anamwelezea visa vyake ya mambo aliyoyafanya mazuri. Faghadhiba Abu Abdillah, akakasirika Abu Abdillah alimamu Ahmad, wajaala yaqulu, akawa anasema, la yaghurraka khushu'uhu walinuhu, isikudanganye khushuu yake, unyenyekevu wake usikudanganye, walinuhu, ulaini wake usikudanganye. Wayaqulu la taghtarra bitankisi ra'sihi fa innahu rajulu su, isikudanganye kuinamisha kichwa chake, kwani huyu ni mtu mwovu. La taghtarra bitankisi ra'sihi fa innahu rajulu su, isikudanganye hiyo kuinamisha kichwa chake kuonesha kwamba ni mnyenyekevu. Fa innahu rajulu su, kwani huyo ni mtu mwovu. Dhaka la yaarifuhu illa man khabara, huyo hakuna anemjua isipokuwa aliyemwelezea. La tukallimhu wala karamata lahu, usizungumze naye wala hakuna karama kwake, hakuna utukufu wote kwake. Kullu man haddatha bi ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa kana mubtadi'an tajlisu ilayhi la wala karama, kila anayezungumzia hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na akawa ni mzushi, pia unakaa naye? Hapana, usifanye hivyo, usikae naye maadam ni mzushi, hata kama anazungumzia hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam. La tajlis la wala karama wala nu'ma ainin, wala hatufumbi macho kwa kutomwelezea. Wajaala yaqulu dhaka dhaka, akawa anasema huyu alifanya hivi, huyu alimpoteza huyu, huyu akampoteza fulani na fulani. Qala fata'ammal Kaifa lam ya'ba Ahmad rahimahullah bihasanatihi wa kaifa jarahahu. Fikiria namna ambapo alimamu Ahmad rahimahullah hakujali mema yake, hakujali mambo mema ya huyu Al-Harith Al-Muhasibi. Wa kaifa jarahahu, fikiria jinsi alivyomjeruhi na kumtani huyu kwa ajili ya kupoteza watu kwa itikadi yake potofu ya kijahamia. Kwa hiyo hakujali mambo hayo mema ya kufundisha watu na kufanya da'wa na kutoa waadhi na zuhudi yake alionayo, yote hayo hakuyajali kwa sababu alikuwa ni mubtadi, mzushi. Waqala al-Bardha'i shahidtu Aba Zur'a suila anil Harith al-Muhasibi wa kutubihi, nilimshuhudia Abu Zur'a akiulizwa kuhusu huyu Al-Harith Al-Muhasibi na vitabu vyake. Faqala lisail iyyaka wa hadhihi alkutub, tahadhari na vitabu hivi. Iyyaka wa hadhihi alkutub, tahadhari vitabu hivi. Hadhihi kutubu bid'in wa dhalalat, hivi ni vitabu vya uzushi na vitabu vya upotevu. Alaika bil athar, jilazimishe kufuata athar za masahaba. Fa innaka tajidu fihi ma yughni an hadhihi alkutub, ni wewe utapata kwa athari hizo yatakao kutosheleza na vitabu hivi vya huyu Al-Harith Al-Muhasibi. Kwa maulama walimtahadharisha, lakini pia wakatahadharisha vitabu vyake visisomwe kwa sababu ya uzushi wake wa da'wa yake ya kulingania itikadi hii ya kijahamia. Qila lahu, akaambiwa fi hadhihi alkutubi ibra, kuna mazingatio katika vitabu hivi. Fi hadhihi alkutubi ibra, kuna mazingatio katika vitabu hivi. Qala man lam yakun lahu fi kitabillahi ibra falaysa lahu fi hadhihi alkutubi ibra, ambaye hajapata katika kitabu cha Allah mazingatio, hana mazingatio katika kusoma kitabu cha Allah, basi huyo hana mazingatio pia katika vitabu hivi. Man lam yakun lahu fi kitabillahi ibra falaysa lahu fi hadhihi alkutubi ibra. Imam Ahmad akamwambia asiyekuwa na mazingatio katika kitabu cha Allah, falaisa lahu fi hadhihi alkutubi, hana mazingatio yoyote katika vitabu hivi vya huyu al-Mubtadi al-Harith al-Muhasibi. Balaghakum anna Malik ibn Anas wa Sufyan ath-Thawri wal-Awza'i wal-a'immah al-mutaqaddimin sannafu hadhihi al-kutuba fi al-khatarat wal-wasawis wa hadhihi al-ashya. Asema imekufikieni kwamba Malik ibn Anas na Sufyan ath-Thawri na al-Auza'i na wale aimma maimamu wenye kutangulia wamevisanif vitabu hivi vya huyu al-Harith al-Muhasibi fil khatarat, katika mambo ya hatari, mawazo na fikra fikra na rai zake potofu, walwasawis na wasiwasi, wa hadhihi al-ashya, na vitu hivi ambavyo vinapoteza watu. Haulai qaumun khalafu ahla al-ilm, hawa ni watu ambao waliwakhalif ahlul ilm. Faatawna marratan bil Harith al-Muhasibi wa marratan bi'Abd ar-Rahim ad-Daybali wa marratan biHatim al-Asam wa marratan bishaqiq al-Balkhi. Hawa ni watu waliowakhalif maulama, wakatuletea mara nyingine huyu al-Harith al-Muhasibi, mara nyingine bi Abdirrahim ad-Daybali, mara nyingine Hatim al-Asam, mara nyingine Shaqiq al-Balkhi. Hao wote ni wapotevu hawa, wamewafanya ni maulama wao, na hao wote wamewakhalif maulama, wakawaleta hawa watu wapotovu ambao ni mubtadia, wazushi, wanalingania kwenye uzushi huo wa kijamii. Thumma qala, kisha akasema Imamu Ahmad, ma asra'a an-nasa ila al-bid'a, watu wana haraka sana kufuata bid'a. Ma asra'a an-nasa ila al-bid'a, watu wana haraka sana ya kufuata bid'a, mambo ya uzushi, kuliko kufuata sunna. Wa hal khudi'a al-a'immatu biwa'dhi Mansur ibn Ammar wa tadhkirihi, Na je, hivi walidanganywa maimamu kwa waadhi wa huyu Mansur ibn Ammar wa tadhkirihi, na kukumbusha kwake watu? Qala Adh-Dhahabi rahimahullahu anhu, kana adima an-nadhiri fi al-mau'izati wat-tadhkir, alikuwa ni mwenye kukosa mfano wake katika mauidha na kukumbusha watu, alikuwa amekosa mfano wake huyu Mansur ibn Ammar. Alikuwa akikumbusha watu sana, akitoa waadh, khutab rannana. Wa ba'uda situhu, ukawa mbali ule, yani sifa zake zimefika mbali huyu. Watazahama alayhi alkhalqu, watu wakasongamana kwake kwa ajili ya kutafuta ilmu. Wa kana yantawi ala zuhudin wa taalluhin wa khashya, alikuwa amekusanya zuhud, kuipa mgongo dunia, wa taalluhin, yani na kufanya ibada sana, wa khashya, na kumwogopa Allah. Waliwadhihi waq'un fi nufus, na kwa wadhi wake kuna waqa, kuingia katika nafsi. Anapotoa wadhi, wadhi unaingia katika watu, wanaogopa, watu wanaathirika kwa mawaidha yake. Qala Abu Bakar ibn Abi Shayba, kunna inda ibn Uyayna fasalahu Mansur ibn Ammar an al-Quran fazabarahu wa ashara ilayhi bi'ukkazihi faqila ya Aba Muhammad innahu abid faqala ma urahu illa shaytana. Abu Bakr ibn Abi Shayba, mmoja katika maulama wa hadith, Sheikhu al-Imam Muslim, kunna inda ibn Uyayna, tulikuwa kwa Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna. Mansur ibn Ammar akamuuliza Sufyan kuhusu Quran, fazabarahu, akaiandika na kusoma. Wa ashara ilayhi biukazihi, akaashiria, akaiashiria kwa fimbo yake. Wa ashara ilayhi biukazihi, akamwashiria au akaiashiria Qur'ani kwa fimbo yake. Faqila ya Aba Muhammad innahu abid, alimwashiria huyo Mansur kwa fimbo yake, akaambiwa ewe Abu Muhammad, huu ni abid, huu ni mwenye kufanya ibada.
Faqala ma urahu illa shaytana, simdhani huyu isipokuwa ni shaitan. Ma urahu illa shaytana, simdhani huyu isipokuwa ni shaitan, si abid, kwa sababu ya uzushi wake. Waqala Ibn Adiy hadithuhu munkar, hadithi zake huyu ni munkar, Mansur ibn Ammar. Waqala Abu Hatim sahibu mawaidha laysa bilqawi, huu ni mwenye mawaidha, atoa mawaidha lakini si mwenye nguvu katika upande wa hadithi. Laysa bilqawi, hii ni moja katika alfadhi aljarh za maulama wa jarhi wa ta'dil, fulanun laysa bilqawi, kuonesha kwamba hadithi zake hazichukuliwi. وقال العقيلي في الضعفاء منصور بن عمار القاص لا يقيم الحديث وكان فيه تجهم. العقيلي في الضعفاء kitabu chake hicho anaelezea wale maruwati ambao ni madhaifu, kaita al-duafa, ni kitabu hicho cha kuelezea maruwati dhaifu. Qala Mansur ibn Ammar al-Qasu, mwenye kutoa visa sana, la yuqimu alhaditha, hasimamishi hadithi. Wa kana fihi tajahum, alikuwa ni jahmiya, alikuwa na itikadi ya kijahmia. Wa kana fihi tajahum, huyu Mansur ibn Ammar. Fala yuhkamu ala shay'i binataijihi. Ashikh anarudia yale ya nyuma, hapahukumii kitu kwa natija zake na faida zake. Wayuqalu inna usulahu takunu sahihatan hatman, halafu ikasemwa kwamba misingi yake ni sahihi kwa lazima, kwa sababu ya zile natija zinazoonekana na faida zinazoonekana na kwa mtu. Haisemwi hivyo kwamba misingi yake huyu itakuwa sahihi lazima, lianna hadhihi nataija muthmiratun wa mubhira, kwa sababu natija hizi zinatoa matunda, zinadhihiri. Lakini watu waangalie misingi yake, huyo anayetoa faida hizo misingi yake ni ipi, ndio watoe hukumu. Qala qad yufarritu ahla alhaqqi fi alusul allati yantamuna ilayha. Qad yufarritu ahlu alhaqqi, huenda wakafanya uzembe Watu wa haki katika ile misingi wanayojinasibishia, wallati yajibu alaihim an yatamassaku biha kama yasna'u almuslimuna al'an, na jambo ambalo lina wajibu kwao washikamane na misingi hiyo kama wanavyofanya Waislamu hii leo hivi sasa. Fahum bila khilafin fawqa jamii ahli almilali wannihali, sababu wao bila khilaf wako zaidi na juu ya watu wa hizi milal na nihal, watu wengine ambao wako dhidi ya ahli sunna wal jamaa. Liannahum ala dini alhaqi, sababu wao katika dini ya haki. Yashhaduna an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, walakinnahum yatakhalluna an kathirin min dini llahi tabaraka wa taala. Watu ni Waislamu, wako katika dini ya haki, yashhaduna an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, lakini wanawacha mengi katika mambo ya dini ya Allah tabaraka wa taala, tatbiqan fi anfusihim wa fi mujtamaatihim, wa yaqa'u lidhalika kathirun min ash-shurur. Wanawacha mengi, yatakhallawna an kathirin min dini llahi tabaraka wa taala tatbiqan fi anfusihim, wanawacha kuyatekeleza katika nafsi zao, wa fi mujtamaatihim, na katika familia zao. Wa yaqa'u lidhalika kathirun min ash-shurur, na hutokea kwa hilo maovu mengi kwao wanapoacha mengi katika mambo ya dini. Fa idha qila innana nahkumu ala almujtamaat almuslima bima hiya alayhi min at-takhallufi والضعف فنحكم بذلك على الدين الذي تنتمي إليه تلك المجتمعات. إذن لو كان دينا صالحا لكانوا صالحين، هذا خطأ بل خطيئة. أسمع فإذا قيل ikisemwa au ikiulizwa, sisi tunahukumu ala almujtamaati almuslima, kwa familia za Kiislamu kwa ile hali walionayo, tunahukumu kwa ile hali walionayo, minatakhalluf, mikhalafa wanaofanya katika dini, wallafi, na udhaifu wao, fanahkumu bidhalik ala dini alladhi tantami ilayhi tilka almujtamaat, kwa tunahukumu kwa hilo juu ya ile dini ambayo familia hizo zinajinasibisha nayo. Udhaifu huo na mukhalafa huo tunaihukumu dini hiyo wanaojinasibisha nayo mujtamaati hizo. Idhan lau kana dinan salihan lakanu salihin, ingekuwa ni dini ya sawasawa na wao wangekuwa sawa. Hadha khata'un bal khati'a, hili ni kosa, yani kosa la baadhi ya Waislamu, udhaifu wao na mikhalafa yao, haliwezi kosa lile likatiwa katika dini yenyewe, kwamba maadamu hawa wana makosa, kwa hiyo dini yenyewe ina makosa. Sio hivyo, mwanielewa? Fahadhari an tandhura ila rajuli yantami intimaan bid'iyan wa tarahu saliha. Tahadhari, tahadhari kumwangalia mtu anayejinasibisha nisba ya kibid'a halafu ukamwona mtu huyo ni mwema. Mtu ni mzushi halafu wamuona mtu huyo ni mwema. Watajiduhu badhilan lilmaruf, unampata kwamba anatoa mema, anatoa vyake. Watajiduhu daima sa'i fil khair, na utampata kwamba daiman anahangaika katika mambo ya kheri. Fayaltabisu alaika amruhu, halafu mambo yake yanakutatiza wewe. Fataghudhu tarfa an bid'atihi, halafu unawacha kuangalia uzushi wake. Maadam anatoa sadaka, anafanya mambo ya kheri, anagawanya kila msikiti, anatoa sadaka na kwenda kugawanya zaka. Sasa hapo fataghudhu tarfa an bid'atihi, unawacha kuangalia uzushi wake. Akhidhan bimanhaji almuwazanat, hali ya kuchukua manhaji ya muwazanat. Manhaji ya muwazanat tumesoma huko nyuma kwamba mtu anafanya mema halafu ni mzushi au anafanya maovu, uzushi wake huu unaachwa na watu waangalie haya mema tu anayoyafanya, Kwamba mbona mwasema ni mzushi tu, mbona mema yake hamyataji? Yani mtu mzushi akitajwa kwamba ni mzushi, halafu yatajwe mema yake kwamba lakini anafanya da'wa, si anafanya hivi, anafanya hivi, pamoja na kwamba ni mzushi. Hiyo ndio inaitwa manhaji almuwazanat, ambao maulama manhaji hii wamesema ni manhaji potofu. Sema fahadha dhalalun mubinun, huu ni upotevu ulio wazi wa kuchukua manhaji almuwazanat ukamponda mtu halafu hapo hapo unamsifu. Huu ni mzushi, lakini pia alifanya hivi, akafanya hivi, mambo mema, akafanya hivi. Kwa hiyo unapima manhaji ile ya kumkosoa na huku unamsifu. Manhaji hii maulamaa wameipinga. Wanasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ameipinga manhaji hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake. Wanasema Allah subhanahu wa ta'ala anapowataja Makuraish kwamba ni watu waovu, mbona hataji mema yao? Kwani walikuwa hawafanyi mema? Makuraish walikuwa wakitoa sadaka, walikuwa ni makarimu, lakini hakutaja ukarimu wao moja kwa moja kwa sababu ni waovu, ni makafiri, anataja ukafiri wao. Na mifano mingi katika Qur'ani ipo hiyo. Kwa kusema kuchukua manhajul muwazanat, huu ni upotevu ulio wazi, na manhaji hii imeletwa na hawa mahizbi Hizbiyun ndio walileta manhaji hii ya muwazanati, kwamba wanapoambiwa kwamba wao ni mahizbi mubtadia, wasema mbona hamtaji mema yetu? Sisi tulikuwa tukikataza maulidi, tumekataza nini, tumekataza nini, na huku wana bid'a nyingine. Sasa yani watu wasiwaite mahizbi, wasiwaite mubtadia kwa sababu eti walikataza baadhi ya bid'a, wakati wao wana bid'a wanazifanya wenyewe hawajijui wala hawajitambui. Sasa manhaji ya muwazanati hii hakuna, ni manhaji ambayo ya kihizbi maulama wa sunna wanaikataa, sababu ni manhaji ambayo wanajitetea hawa hizbiyun, wanajitetea ili wasiambiwe kwamba ni watu wazushi. Waqad iqtarra ba'd almuntasibin litalabi alilmi wad-da'wa bijama'ati at-tabligh liasbabin kahadhihi, walighurika baadhi ya wenye kujinasibisha na ilmu, talabi alilm, matulabu alilm, wanafunzi, baadhi ya wenye kujinasibisha na dawa walighurika na jamaa tabligh, walighurika na hawa jamaatu tabligh kwa sababu kama hizi, kwamba jamaatu tabligh kwa nini wanapondwa hawa, kwa nini wafanywa raddi wakati wametoka kwao huku, wanakuja kusilimisha watu, wanakuja kusaidia watu, wanatembea vijijini kule, wanatembea kila nyumba na kutoa da'wa zao. Baadhi ya wenye kujinasibisha na talabul ilm na da'wa wameghurika nao hao jamaatu tabligh, wasema kwa sababu kama hizi za nini, manhajul muwazanat. Minha, katika sababu hizo, awalan ijtihaduhum fi da'wa wa badhlul majhudi fiha, jitihada yao katika da'wa na kutoa juhudi zao katika sala la da'wa. Wanajitihadi katika dawa, wametoa juhudi kutoka kwao huko, wakawacha familia zao, wakaja huku wakatembea vijijini. Hiyo ndio jitihadi yao katika dawa na kutoa juhudi zao. Qala walakinna hadha an-nashata wal-khuruja lahu ghayatun wa hadafun ghairu mardiyin, lakini nashati hiyo na uchangamfu huo na kutoka kwao huko kuna lengo ambalo haliridhiwi. Wa huwa dhammu haulai al-atba'i ila hadhihi aljamaa, lengo lenyewe ni kukusanya watu hao wafuasi wao, kuwakusanya kuwapeleka kwenye kundi hilo la jamaatu tabligh. Lengo lao ni watu waingie katika jamaatu tabligh, si lengo lao kwamba wanafanya dawa yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana wao hawahusiki, yani hawashughuliki na mambo ya aqida, kulingania watu aqida, kulingania watu tauhid, kulingania watu sunna, hawashughuliki na hivyo. Wao lengo lao kubwa watu waingie katika lile kundi lao jamaatu tabligh, ndio dawa yao wanaoifanya. Lakini hawalinganii dawa ya Allah kwamba wanafundisha tauhid, wanafundisha sunna na kukataza bid'a na ushirikina. Wao hawafanyi dawa hiyo, dawa hiyo ya mitume hawafanyi.
Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hawafanyi dawa ya tauhid na kukataza ushirikina na bid'a, wao hawafanyi kabisa. Dawa yao watu wajiunge katika ile jamaa yao, jamaatu tabligh. Wa aqdu silati bainahum wa baina alqiyadati as-sufiyya al-ulya liljamaa, pia lengo lao ni kufunga mahusiano baina yao na baina yale uongozi wa kisufi wa juu kwa jamaa hili. Jamaatu tabligh wao ni sufiyatul asri, ndio masufi wa zama hizi. Kwa wao lengo lao ni kuwaingiza watu katika kundi lao, lakini pia kuwatia katika usufi wa lile kundi lao hilo la jamaati tabligh. Hili ndio lengo lao. Pili, katika sababu hizo, ma indahum min arraqaiqi wal mawaidh, ni yale walionayo katika raqaiq, mambo au mauidha yanayolainisha nyoyo. Raqaiq ni yale mauidha ambayo yalainisha nyoyo, wal mawaidh, na mawaidha nyingine wanatoa hayo. Walaysa lihadha min faida, wala hili halina faida yoyote kwa watu, walainisha watu nyoyo zao. Ukiona dawa zao wao ni imani, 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 watu wana imani. Ukimuuliza hiyo imani ni nini, hebu nielezee hiyo maelezo ya imani ni nini, maelezo ya imani hajui. Qala lianna algharada huwa at-tamkinu lijama'atin sufiyatin qabriyya khurafiyya, sababu lengo ni kumakinisha watu kwenye kundi hilo la kisufi la kikuburia khurafia. Wahum la yakbaluna musharakatan fi tawjihi atba'ihim, na wao hawakubali musharaka wote katika kuwaelekeza wafuasi wao. Walau kanat mimman rasakha fil ilmi qadamahu, hata kama musharaka huo ni kwa watu ambao wamethubutu, miguu yao imethubutu katika ilmu, kwamba wewe unakwenda nao, wewe pia utoe dawa, hawakubali. Hawakubali usikilize wewe tu. Asema ndugu yetu Abdullah bin Humaid, asema siku moja walimfuata wakataka ende nao, akaambia sawa, niko tayari kwa sharti niwafundishe mimi usulu thalatha, alqawaid alarba, hizi niwafundishe ya mambo ya tauhid. Wasema hilo hatukubali, twende ufuate tu usikilize. Unaona? Sasa hawataki dawa ya haki, hawataki. Wao ni kwamba watu wawe na jamaa lile, wawafuate wao, watu waingie katika usufi wao wa kupiga vitunguu misikitini. Tatu, sababu ya tatu, kathratu man yahtadi ala aidihim, kukithiri wale watakaoongoka kwa mikono yao, kupitia mikono yao, kuwa wingi. Kathratu man yahtadi ala aidihim, kukithiri wale watakaoongoka kupitia mikono yao. Wa hadha aidan laysa billadhi yufrahu bihi, hili si katika mambo ambayo hufurahikiwa. Liannahum yutawibuna min almaasiya ila albid'a, sababu wao wanaamrisha watu watubie maasiya na kuwapeleka kwenye bid'a. Wanaamrisha watu watubie kwa maasiya, msiwache sala, tokeni mkasali, lakini alafu wanawapeleka kwenye bid'a, ambapo bid'a ni mbaya zaidi kuliko maasiya. Wa tawaifu ahli albid'a yatubu ala aidihim fi'amun minan nas, vikundi vya hawa watu wa bid'a hutubia kupitia mikono yao vikundi vya watu. Wala yuzakihim hadha, hili haliwatakasi na bid'a zao. Wala yaj'alu batilahum haqa, wala hili halifanyi batili yao kuwa ni haki. Wala munkarahum ma'rufa, wala maovu yao kuwa ni mema. Wala shirkahum tauhida, wala ushirikina wao kuwa ni tauhidi. Hili haliwafanyi hivyo, halibadilishi batil kuwa ni haki. Hili la kwamba watu wengi wasilimu haliwabadilishi batili walionayo. Wa hal idha ihtajja ar-rawafidhu biannahum yuslimu ala aydihim aqwamun hal naqbalu minhum ihtijajahum, marawafidh mashia wakitoa hoja kwamba watu wengi wanasilimu kupitia mikono yao, Je, tutakubalia hoja yao hiyo? Hatuwezi tukawakubalia. Wa hal yughayyiru hadha shay'an min wasfihim bishirki walbid'a waldhalal, je, hili litabadilisha lolote katika kuwasifu kwao kwa ushirikina na uzushi wa upotevu? Kama watu wasilimu kupitia mashia, je, watakuwa si mashia tena, watakuwa ni watu wa sunna? Hapana, watakuwa vile vile mashia, watakuwa vile vile washirikina, wazushi, na upotevu wao uko pale pale. Kwa hiyo hili ni katika sababu za baadhi ya watu Waislamu kughurika na hawa Jamaatu Tabligh, kwamba kuna watu wanasilimu kupitia kwao, wakasilimu wakenda nao katika zile khuruji zao, wakawafundisha kupika misikitini. Ndio dawa yao kubwa. Wewe utapika viazi leo, kata kata vitunguu hapa na tomato. Rabi'an, kathratul atba'i alladhina yahdhuruna ijtimaahum as-sanawi, wingi wa wafuasi ambao wanahudhuria zile jitimai zao za kimwaka, za kila mwaka, wanaita ijtimai zile. Kathratul atba'i alladhina yahdhuruna ijtimaahum as-sanawi, wingi wa wafuasi wanaohudhuria zile ijtimai zao za kimwaka, ndio lengo lao, wawe wengi wale. Sasa wanaohudhuria pale ni watu aina kwa aina. Kuna watu washirikina wanahudhuria pale, kuna watu wazushi, kuna watu kila aina wanahudhuria katika zile ijtimai zao. Walibratu laysat bilkathra bal alibratu bimuwafaqati alkitabi wassunna ala minhaji nubuwa. Mazingatio si kwa wingi, bali mazingatio ni watu kuwafiki Qur'ani na hadithi kwa njia hii ya utume. Hii ndio inayozingatiwa, sio wingi wa watu. Walkathratu idha lam takun bihadha alwasfi fahiya madhmuma, wingi usipokuwa na wasifu huu na sifa hizi za kwamba watu wawafiki Qur'ani na hadithi kwa kufuata minhaji hii ya utume, kama wingi hauna sifa hii, fahiya madhmuma, wingi huo unakashifiwa badala ya kusifiwa. Qala ta'ala, wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii watu wengi walio katika ardhi watakupoteza na njia ya Allah. Kwa hiyo wingi sio dalili ya haki, wingi sio dalili ya haki. Kama mtu akitoa darsa, kuna mmoja asema, nyinyi mwasema nyinyi mko katika haki, mbona yule mwenzenu akitoa darsa msikiti unajaa, magari yamefunga barabara huko, yule yuko katika haki yule, watu wengi. Hiyo sio dalili ya haki bwana, sio dalili ya haki hiyo. Dalili ya haki ni watu kuwafi Qur'ani na Sunna ala minhaji nubuwa, hii ndiyo dalili ya haki. Lakini kwamba watu ni wengi, magari ni mengi, sio dalili ya haki hiyo. وفي الصحيحين من رواية ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه الرهيت، والنبي ومعه الرجل والرجلان، والنبي ليس معه أحد. Nilidhihirishiwa umma zilizopita, nikamwona mtume na pamoja naye kuna kikundi kidogo tu, ruhait tasghiri ya raht, kikundi kidogo tu cha watu. Wanabia, nikamwona mtume mwingine, wamahu rajul, yuko pamoja naye mtu mmoja tu ndo mfuasi wake, warajulan, na wawili. Wanabia laysa mahu ahad, na mtume ambaye hana mtu yoyote anayemfuata. Kuonesha kwamba wingi sio dalili ya haki, eh? Wingi sio dalili ya haki. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, da'watu jama'ati tabligh sufiyatun asriya, da'wa ya hii jamaatu tabligh ni da'wa ya kisufi ya kisasa, tad'u ila al-akhlaq, inalingania tabia nzuri. Amma islahu aqaidi almujtama fahum la yuharrikuna sakina, ama kutengeneza akida za watu wao hawaharikishi kilichotulizana. Lianna hadha bizamihim yufarriqu, hili kwa madai yao linafarikisha watu. Hili la watu kufundishwa akida, Wakafuata aqidati salaf ashabi alhadith. Wasema hili linafarikisha watu, ndio maana wao hawafanyi dawa ya aqida, hawafanyi dawa ya sunna, sababu ukiamrisha sunna lazima ukataze bid'a, utafarikisha watu ukataza bid'a. Ndio wanavyodai hawa jamaatu tabligh. Sasa kuna dawa hapo? Kama ufanyi dawa ya tauhid na sunna, kuna dawa tena hapo? Hakuna dawa. Itakuwa dawa ni hiyo ya kufundisha watu kupika vitunguu na michuzi tena misikitini. Kwa hiyo hii ndiyo baadhi ya makosa ya jamaatu tabligh. Hawafanyi dawa kwa ajili ya Allah, kuamrisha watu tauhid, kuwakataza watu ushirikina, kuamrisha watu sunna, kuwakataza watu bid'a. Wasema ukikataza bid'a na ukikataza ushirikina, basi wewe utafarikisha watu. Kwa hiyo waachie tu watu na ushirikina wao, wewe waamrishe imani na sala tu, wende wakasali hivyo hivyo na ushirikina wao. Hakuna swala na ushirikina. Tumefahamu? Qala waqad yasalu sa'il, huenda akauliza mwenye kuuliza, inna hadhihi aljamaa aada bisababi juhudi afradiha alkathiru minan nasi ila Allah, kundi hili walirudi kwa sababu ya juhudi zao, wengi katika watu wakarudi kwa Allah. Watu wengi walirudi kwa Allah, walirudi kwa Allah kwa sababu ya juhudi za afradi jamaati tabligh. Bal rubbama aslama ala aidihim nasun min ghairi almuslimin, bali pengine walisilimu watu wengine kupitia mikono yao wasiokuwa Waislamu walisilimu. Afalaisa hadha kafiyan fi jawazi alkhuruji mahum, je, hili silinatosha katika kufaa kutoka nao, ukatoka nao siku 40 miezi mitatu, walmusharakati fima yad'una ilayhi, na kushiriki katika hayo wanaoyalingania, silinatosha hilo? Fanaqulu, tunasema inna hadhihi alkalimat na'rifuha wa nasmauha kathira, matamshi haya tunayajua na tunayasikia sana. Wanaarifuha mina sufia, na tunayajua kwa masufi. Masufi pia wanaleta hoja hii kwamba Waislamu watu wanasilimu makafiri kwa sababu ya zefe na maulidi. Famathalan yakunu hunaka shaykhun aqidatuhu fasida wala ya'rifu shay'an min as-sunna, asema mfano kuna shekhe ambaye itikadi yake ni mbaya, hajui lolote katika sunna, bal wayakulu amwala nnasi bilbatil, bali anakula mali za watu kwa batil. Wa maa dhalika fakathiru min alfusaq yatubuna ilayhi hiya ala yadayhi, pamoja na hayo lakini wengi katika watu wa mafasik wa maasia wanatubia kutokana kupitia mikono yake. Fakullu jama'atin tad'u ila, yani mtu huyu sasa yuko sawa, atakuwa mtu huyu katika sawa, huyu akida yake ni mbaya, hajui lolote katika sunna, anakula mali za watu kwa batil, lakini pamoja na hivyo akitoa dawa watu wenye maasi wanatubia. Sasa mtu huyu yuko sawa pamoja na itikadi hiyo fasida na kwamba hajui sunna. Fakullu jama'atin tad'u ila alkhair la budda an yakuna lahum taba, kila kundi ambalo linalingania kheri lazima liwe na wafuasi. Walakin nahnu nandhuru ila samimi, lakini si tunaangalia ule moyo wa da'wa yake. Ila madha yad'un, wanalingania kwenye nini? Hal yad'una ila ittiba'i kitabillah wa hadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa aqidati salafi, je, wanalingania kufuata kitabu cha Allah na hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na itikadi ya salaf? Wa adami taassubi lilmadhahib, wanafundisha hivyo, wanalingania kutopendelea madhehebu fulani. Wattibai sunna haithu ma kanat wa maa man kanat, je, wanalingania kufuata sunna popote ilipo na pamoja na yoyote anaoifundisha, wanalingania hivyo? La, hawalinganii hivi. Fajamaatu tabligh laysa indahum manhajun ilmiyun, kwa hiyo jamaatu tabligh haina njia ya kielimu. Wa innama manhajuhum hasba almakani alladhi yujaduna fi, isipokuwa njia yao ni kulingana na mahali pale wanapopatikana.
Fahum yatalawaluna bikulli launin, wanageuka geuka kila rangi. Wakenda pale kama kuna wazushi na wao wanaingia katika uzushi, wakenda mahali kama kuna watu washirikina wanaingia nao. Muhimu wao wafanye dawa kwamba watu waingie katika kundi lao tu. Mtu aingie katika kundi lake na atoke khuruj, hata kama ana mahirizi mkono mzima huo, wanakwenda naye tu katika ile khuruji yao, ndio wanaolingania. Wakadhalika waqa al-ightiraru bijamaati al-ikhwani al-muslimin, na hivyo hivyo imetokea watu kughurika na jamaatu al-ikhwani al-muslimin, lima kana min athari juhudi muassisiha fi da'wa, kwa zile zilivyokuwa katika athari za juhudi za muanzilishi wake katika dawa Al-Hasan al-Banna, walima laha min atharin fi ba'dhi al-majalat, na vile ilivyokuwa juhudi yake hiyo ya dawa katika athari za baadhi ya sehemu na baadhi ya pande anazofanya dawa. Kwa hiyo manhaji hii ya muwazanat ni manhaji potofu ambayo wanailingania mubtadia na kuwalinda hawa wazushi wote hawa, wanawalinda hawa kwamba wako sawa kwa vile walikuwa na juhudi za dawa, hata kama dawa zao si za sawa.
Wallahu alam. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati katika minhaji nubuwa, atupe thabati katika ibada zake sahiha. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.